Wakati huu security haijaingia laini, watu wako na njaa, wanatafuta maji na security hakuna. Ningependa rais address security hasa kwa Baringo, na sio Baringo ya peke yake. Tukiona hata nchi ya Mandera wakati hii walimu wanaambia warudi huko na security haijakuwa. Kama wanaweza piga gavana, itakuwaje mwalimu ila hana kinga yoyote?
Azungumze juu ya mambo ya corruption. Juu hii corruption inaharibu serikali, jina ya serikali, na wale wakubwa wale wametajwa kwa corruption wafungwe, kama huyu kijana wa aliyekuwa rais wa Senegal amefungwa juu ya corruption. Kitu kama hiyo aongee, na ndio jina ya serikali yake iwe mzuri, ya kwamba alikuwa anafanya kazi ya kumaliza corruption.
Habari ya kura, ningeomba rais asimamishe mambo ya kutumia pesa ya watu wanatumia kutumika pesa ya umma kuja kufanyia kampeni mtu ambayo inashakuwa na jamii yao, na akawa kuna competition, isimamishe competition ya kuwa sisi tunapochagua msimamizi kama ile ya Kajiado, kuna watu wengine ana support mtu ambayo sio Wamasai wanapenda. Sisi tangu serikali ya Kenya kuchukua uzamu ya uhuru, sisi hatujai kupigana tukipiga kura. Kwa hivyo ningeomba rais, hiyo pesa inatumika alipe walimu mshahara na kulipa madaktari.
Kwa kampeni walituahidi ya kwamba watafight na ufisadi, na tukiangalia pesa mingi yenye inapotea wa Kenya inapotelea kuhusu corruption. So ningependa wa fight vile wenye wanaweza fight corruption hapa Kenya, and then kufight na kitu ingine ambayo inaitwa impunity. Wakenya wanafanya makosa, especially big people, na hawafanyiwi chochote.
Should consider is things like unemployment, because you find so many Kenyans who have the capability of doing work, but they don't have the employment.
Ile mapromise yake ya malaptops kwa watoto wa shule na pia kazi kwa vijana. Pia ningeongezea, ningependa tena ataje mambo na vile atasaidia wakulima kwa upande ya majani chai, upande ya mboga, upande ya kahawa na zingine mengi.